Hadi sasa hivi mambo yanazidi kuwa mengi kwelikweli, na kupitia Instagram kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na mtangazaji Aaliyah. Aaliyah ni kati ya watangazaji mahiri kabisa kutoka Wasafi, ni mtu ambaye anasikilizwa sana na anayekubalika sana kutoka Wasafi. Hadi watu wengi wanajiuliza leo hii kama ni kweli Aaliyah anaondoka Wasafi, basi Wasafi itabaki na pengo kubwa sana. Inasemekana kwamba sasa hivi Aaliyah amesaini mkataba na EFM na ataweza kuondoka Wasafi muda wowote. Na Aaliyah, sababu kubwa kabisa ambazo zinapelekea kuondoka Wasafi, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaongelewa. Kwanza kabisa, kama unakumbuka, director wa Diamond Platnumz alikuwa anafahamika kwa jina la Kenny. Inasemekana kwamba Kenny pamoja na Aaliyah walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na baadaye Diamond Platnumz alipogundua hilo akaamua kumtoa Kenny kwenye crew nzima ya Wasafi. Hili jambo lilishangaza watu wengi sana, kwa nini Kenny aondoke ghafla kabisa Wasafi? Na hiyo ndio sababu inasemekana kwamba Aaliyah alipokuwa katika mahusiano na Kenny, hiyo ndio sababu ya Kenny kuondoka Wasafi. Na jambo ambalo linashangaza zaidi, Diamond Platnumz inasemekana mara nyingi anakuwa na mahusiano ya chini chini na Aaliyah. Diamond Platnumz anakuwa na uhusiano wa kimapenzi na Aaliyah, na pale ambapo aligundua kwamba Kenny na yeye anatoka na Aaliyah, ndiyo sababu kubwa kabisa ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kumtoa Kenny pale Wasafi. Kuna posti moja ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Alisema ni mbaya zaidi kijana kuchanganya mapenzi pamoja na kazi. Hiyo ndio posti ambayo Diamond Platnumz aliposti, na kipindi hicho ambapo Diamond Platnumz ameiposti hiyo posti ilikuwa ni kipindi ambacho director Kenny ametoka kuondoka Wasafi. Sasa hiyo ndo sababu kubwa kabisa ambayo ilipelekea Kenny kuondoka Wasafi. Lakini kuna jambo lingine. Sasa hivi kuna story mbalimbali ambazo zinaongelewa kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba Zuchu ilibidi aolewe na Diamond Platnumz, lakini mama mzazi wa Diamond Platnumz anapinga sana iko kitu, na kimepelekea mvutano sana kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na familia ya Zuchu, ambapo kuna Khadija Kopa. Hilo jambo limeongelewa sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz anapinga kabisa mwanaye kumwoa Zuchu. Sasa mvutano unakuja kama ifuatavyo. Zuchu anamtaka Diamond Platnumz na Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Aaliyah, hivyo wanawake wawili wapo katika kinyang'anyiro cha mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa jana kuna story ambazo zimekuja kuvuma tena kwamba Zuchu pamoja na Aaliyah hawako sawa kwa sababu wote wameshare bwana mmoja. Bwana huyo ni Diamond Platnumz na wote wako Wasafi. Sasa hiyo pia ni sababu nyingine ambayo inapelekea Aaliyah kuondoka Wasafi na kuelekea EFM, kwa sababu hawezi kuchanganya mapenzi na kazi, na kwa ni maumivu zaidi, kwa sababu huku anamuona Diamond Platnumz anatoka na Zuchu na hapo hapo pia Diamond Platnumz anakuwa anamhitaji Aaliyah. Sasa kuna ugomvi pia, inasemekana kwamba kuna mambo hayajakaa sawa kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Jana kupitia Instagram kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona zikimuonesha Zuchu akiwa msibani kwa mama mzazi wa Lulu Diva, lakini pia hapo hapo kuna picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Aaliyah akiwa msibani kwa mama mzazi wa Lulu Diva uliofanyika hapa Dar es Salaam. Sasa kuna gumzo kubwa sana ambalo limeibuka kuhusiana na hizi picha ambazo zimeonekana. Kwanza kabisa, Zuchu sehemu aliyokaa ina umbali na sehemu aliyokaa Aaliyah, wakati wao ni mabinti wote kutoka Wasafi, ilibidi wakae sehemu ambayo haina umbali, wapige story na nini, lakini namna walivyokaa imeonekana kama wamejitenga, kwamba Zuchu yuko sehemu yake pia na Aaliyah yuko sehemu yake. Watu wanasema kuna nini ambacho kinaendelea, mbona wawili hawa wanaonekana kama wanajitenga na hawakai pamoja, na kwa nini chuki zao waoneshe msibani, kwa nini tofauti zao waoneshe msibani? Hili jambo ni jambo ambalo limeshangaza sana mashabiki mbalimbali, kwa nini Zuchu pamoja na Aaliyah wafanye hiko kitendo, na mbaya zaidi ni msibani. Tofauti zao zimeonekana siku ya jana. Of course, mkitoka nyumba moja, mkitoka sehemu moja, mkitoka nyumba moja mnaelekea msibani au mnaelekea kwenye shughuli yoyote, ni muhimu sana kukaa kwa pamoja ili msipotezane, mpige story na nini, mnakuwa mnapeana company. Lakini mkitoka sehemu moja, mkitoka nyumba moja, kwa mfano Zuchu pamoja na Aaliyah wanatoka Wasafi, Ilibidi wote kwa pamoja waende msibani kwa pamoja, wakae sehemu wa close kabisa, wakae karibu kabisa na wasitengane. Watu wanasema kitendo walichoonesha jana msibani si kitendo kizuri na kitendo ambacho kimeashiria kabisa kwamba kuna ugomvi kati yao, kwamba wenyewe hawako sawa. Hiyo ndo sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea watu kuamini mpaka sasa hivi kwamba ni kweli Zuchu pamoja na Aaliyah hawako sawa, na sababu kubwa ya wao kutokuwa sawa ni sababu ya Diamond Platnumz. Kila mmoja alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, hivyo Aaliyah akimwona Zuchu yupo pamoja na Diamond Platnumz, Aaliyah lazima aumie. Lakini pia Zuchu akimwona Diamond Platnumz yuko karibu kabisa na Aaliyah, lazima Zuchu aumie. Na sasa hivi Aaliyah ameona isiwe kesi, basi yeye aamue maamuzi makubwa na kuweza kuondoka Wasafi ili aweze kumwachia Diamond Platnumz uwanja mkubwa kabisa pale Wasafi na Zuchu. Ni story kubwa kabisa inayoendelea na ni story ya kina, inahitaji kuchimbuliwa vizuri. Basi tutazidi kutaarifu story mbalimbali ambazo zinaendelea. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD.